Taarifa njema ni kwamba mtazamaji wa Ayoma Media unaweza kupata habari mbalimbali kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Young Africans dhidi ya Medeama kutokea kule Ghana kupitia mwandishi wetu wa habari ambaye tayari ameshawasili kule kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huo. Lakini pia sisi ambao tuko hapa tutakuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mashabiki na wachambuzi mbalimbali namna gani wanazungumzia michezo hiyo miwili. Kwa upande wa Young Africans yupo kule Ghana dhidi ya Medeama, lakini Simba Sports yupo kule Marrakesh Morocco kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad katika mchezo mwingine wa kutafuta alama tatu na kujiweka sawa kwenye kundi hilo. Karibu tuzungumze na Kisugu atuambie namna ambavyo anautazama mchezo huu na tayari ameshafika hapa. Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Safi kwema.
Wema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuko na afya njema. Siku ya Alhamisi tuko katika wiki ya mshike mshike, wiki ya jasho na damu, ili kuhakikisha kila mmoja anafanya vizuri. Kama ulivyozungumza hapo awali, nimekusikia Dar es Salaam Young Africans yuko katika nchi ya Ghana katika jimbo la Kumasi, Simba Sports wako katika nchi ya Morocco katika jimbo linaloitwa Marrakesh. Naamini kwamba ni wiki ya moto sana, ni wiki ambayo nzito sana, ni wiki ambayo inafikirisha, ni wiki ambayo tunabaki wa Tanzania kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinafanya vizuri.
Wiki nzito.
Lakini kimsingi mimi binafsi mwanachama wa Simba kutokea Simba Makini, nimshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufuatilia vyombo vya habari nimeona timu yangu imefika salama, na jana umeanza training ya kawaida ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda na kwenda sawa sawa. Kikubwa ni kubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kwamba tutapata point tatu ambavyo sisi tunaamini point tatu tutakuja kutuweka katika mazingira mazuri ambayo klabu yetu kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ili kwenda kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni mchezo wa namna gani? Wydad akiwa na hali mbaya kwenye kundi ambalo nyie mko nafasi ya tatu, yeye akiburuza mkia akiwa hana hata alama moja.
Nikiri ni mchezo mgumu. Ukishasema mgumu bado hujautendea haki, sema mgumu sana.
Mgumu sana.
Umeelewa vizuri? Ukiachia mazingira ya Wydad ya matokeo kwenye pichi ambayo hawajapata matokeo mazuri, wao wanaamini kwamba yawezekana kwamba kukutana na Simba ni moja ya kurudisha matumaini ya mashabiki wao na kuwaamini. Umeelewa vizuri? Leo wakati lile kundi linachaguliwa draw lile, watu waliamini Wydad, waliamini Simba, chini huko ndo akaja nani Jwaneng na ASEC, si ndio? Lakini leo imebadilika, Jwaneng, ASEC, Simba, Wydad. Maana yake ambayo chini katika ule msimamo. Naamini kwamba ni matokeo ambayo Wydad inawaumiza sana. Wao wanaamini inawezekana, lakini moja ya kuwezekana, wanaamini kwamba kupata point tatu kwa Simba inaweza ikawapelekea wao kurudi katika ile standard yao ambao wanaitaka Wydad Casablanca. Lakini waambie Wydad, Simba tumejipanga. Dhamira yetu na nia yetu kuona kwamba tunachukua point tatu dhidi ya Wydad Casablanca, na naamini chini ya Benchika inawezekana. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inafikirisha. Kikubwa tutabaki kwenye dua na sala. Naamini wanajeshi wetu watakwenda kutupambania vizuri ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Kwa namna ambavyo unautazama mchezo, umesema ni mchezo mgumu, pengine nini ambacho Simba wanakuwa kuwa nacho makini mbele ya Wydad ambao wana hasira hivi, wanataka kurejesha heshima yao kwenye ligi ya mabingwa Afrika?
Moja, kila mwana Simba kwenda kutekeleza majukumu yake. Mimi naamini kila mwana Simba akitekeleza majukumu yake kwa asilimia 60 tutakwenda kupata matokeo mazuri. Technical bench inaongozwa na Mwalimu Benchika, mwalimu ambaye ni mwalimu mkubwa kwenye bara la Afrika. Hivi ninavyozungumza yeye ameteuliwa katika walimu watatu bora wanaogombea katika bara la Afrika, naamini yupo. Kuwepo kwake yeye, mimi moja naona ni nafasi kubwa ya Simba Sports kuona kana kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Na naamini kila mchezaji wa Simba akiamua kujitoa kwa asilimia 60, Wydad Casablanca anakaa. Wydad Casablanca anakaa.
Kwani yupo unga sana mkimtazama?
Ni timu nzuri. Wydad ni timu nzuri. Ni unapozungumzia Wydad unazungumzia majanti wa soka kwenye bara la Afrika. Lakini naamini Wydad mwaka jana tulicheza nao katika uwanja Mohamed wa tano nchi ya Morocco, lakini katika jiji la Casablanca. Si umeelewa vizuri? Dakika 90 aggregate 1-1 tukatolewa kwenye mikwaju nini ya penalty. Sio? Timu nzuri ni timu ambayo huwezi kufanyaje kuidharau. Lakini unapozungumzia Wydad wazuri, unapozungumzia Wydad ni majanti, lakini lazima uzungumzie Simba wazuri pia ni majanti kwenye football ya Afrika. Si wageni tena sisi. Sisi ndio watu wa kwanza tumerekodi pale katika uwanja wa Mfalme wa Tano, baada ya kuwa sehemu ya kushangilia ikawa sehemu ya vilio, dua na sala pale. Ayoma TV mlikuwepo, mlikuwa mashahidi namna ambavyo ilivyolia katika uwanja na timu ambayo iko Simba tuumba hapa kati. Lazima nikiri hiyo. Lakini ujaji wa mwalimu Benchika kuna kitu amekuja kukiboost sana kwenye Simba Sports. Na ndio maana leo ukiangalia performance ya Simba tuliocheza na ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sio performance ya Simba ambayo tulikwenda kucheza na Jwaneng Galaxy Botswana. Ni vitu viwili tofauti. Leo ukichukuliwa TV ukiwekewa, ukiziangalia kulia na kushoto, unasema ndio Simba, hii sio Simba. Hali ya kuwa yote ilikuwa nini? Simba. Kwa hiyo kujaji wa Benchika kuna kitu amekiongeza kikubwa kwenye Simba Sports. Na naamini wachezaji wakenda kujitoa kwa 60%, naamini hilo linakwenda kufanyika, tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Wydad.
Sio kwamba utakuwa mchezo ambao Wydad wamepania sana, wanatamani matokeo na kuwa pressurize wachezaji wa Simba.
Kwanza kupania sisi ni jambo jema. Simba tunapendaga ushindani siku zote. Tunapenda timu ambayo inakuja kushindana na sisi, na sisi ndio tunaongeza ushindani. Umuhimu wa huu mchezo wachezaji wa Simba wanaujua vizuri zaidi. Matokeo ya huu mchezo wachezaji wa Simba wanahitaji kuliko ni kitu chingine chochote, sio? Mimi naamini vichwani mwa wachezaji wa Simba kila mmoja anatamani siku ya Jumamosi pointi 3 kuliko kitu kingine chochote. Nimesema Wydad ni timu nzuri, ni majanti Afrika tunawaheshimu, lakini Simba tunahitaji kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Simba tunahitaji kufika robo finali. Tutafikaje? Tuna pointi 2 na sisi tunahitaji pointi 9. Moja ya pointi 3 ni kwenda kukusanya kutoka kwa Wydad. Kwa hiyo najua mechi itakuwa ngumu sana, lakini naamini namna ambavyo tulivyojipanga Simba tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Sawa, mara mwisho tunazungumza ulisema kwamba Young Africans ni ngumu kupata matokeo mbele ya Ahly hata iwe Benjamin Mkapa, na kweli bana mambo yalikuwa bila bila, 1-1 ilienda.
Ni kweli niliona, kwa sababu ni mchezo ambao unachezwa hadharani, kila mmoja na uona, sio? Leo Al Ahly unazungumza klabu namba 1 kwa ubora kwa bara Afrika. Wenzetu wa Dar es Salaam Young Africans walichukua Al Ahly kama Coastal Union ya Tanga. Wenzetu watani wetu Dar es Salaam Young Africans walichukulia Al Ahly kama Mtibwa Sugar ya Morogoro. It's not fair, so sawa. Unapokwenda kucheza na Al Ahly, moja uheshimu na kwenda kukutana na klabu bora barani Afrika. Nilipokuja kuiangalia Yanga haikutengeneza mazingira ya heshima kuheshimu Al Ahly.
Kwa nini?
Na ndio maana msemaji wao akasema ukikosa kuchukua pointi 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akatamka neno ambalo Waislamu tunasema ni neno la mwisho, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msiba.
Wamezungumza simple tu.
Msiba.
Na kibaya zaidi, baada ya kuzungumza na Ayoma TV, baadaye siku ya mchezo nilitamani tuangalie wote, nilikuulize hivi ni kweli wa Yanga wako serious wanataka matokeo dhidi ya Al Ahly? Mwalimu anakwenda kupanga mabeki 7, unacheza na Al Ahly. Na ndio maana niseme tu kwa mara ya kwanza Al Ahly anatoka draw ya 1-1 na ball position anaongoza yeye kuprocess mpira. Imetokea kwa Dar es Salaam Young Africans na Al Ahly. Kwa nini? Kwa sababu Yanga hawakuwa tayari kwenda kupata matokeo dhidi ya Al Ahly. Walichoamini kuchinja ng'ombe na ngamia ndio kupata pointi 3. Walichoamini baada ya wachezaji kuwatuliza, kutengeneza akili, wakawa wanasafirisha usiku wa manane kuwapeleka sehemu kufanya vitu ambavyo havimo. Na ndio maana mwalimu wa Yanga aliwahi kusema kwamba hiki kinachofanywa na viongozi mimi siwezi kukataa kwa sababu uongozi umeshaamua, lakini sikubaliana nacho. Nyinyi Ayoma mlikuwa mashahidi maneno wakati anazungumza mwalimu wa Yanga, hakuzungumza Gamondi.
Wapi?
Amezungumza kwenye press mama, hukuwepo. Zungumza hiki kinachofanyika nakubaliana nacho kwa sababu ni matakwa ya klabu, lakini mimi kama mwalimu sipendezewi nacho.
Misuli ya?
Wakaenda wakasema jamani, Baka Day, Baka Day. Mwalimu yule alikuwa anazungumza kwa sababu yule ni mzungu, anazungumza vitu vikubwa zaidi, hawezi kuviweka sawa. Hiki kilichotokea kwa Dar es Salaam Africans dhidi ya Al Ahly ndio kitu ambacho kilitokea kwa Simba 1993.
Sawa, kwa hesabu zilizopo kwa Simba na Young Africans unaziona timu zote mbili zikitoboa kwenda robo finali, tukianza na Simba.
Ya Rabbi nafsi yangu. Si naizungumzia Simba, Simba itatoboa. Sasa wengine kaulize wenyewe ndio wanaweza kujibu.
Wewe muombe dua wa matani.
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, Mungu mpaka dunia anaichukua. Njoo na panga, njoo na bunduki. Kutia ubani Yanga ishinde. Ayoma TV, mimi Kisugu. Haitatokea.
Kisugu kwa huamini kwamba wanatoboa.
Mimi sitaki kuliingilia hilo. Isipokuwa ukiniuliza mechi ya Yanga, nitasema Mungu awape kile ambacho Mungu alichokipanga. Lakini mechi ya Simba na Yanga na Medeama, Mungu hapa atoe kile ambacho Mungu alichofanyaje?
Yanga na Medeama.
Alichokipanga. Lakini mechi ya Simba na Wydad Casablanca, Mwenyezi Mungu Simba atupe ushindi. Sio Vizuri au nirudie?
Hebu rudia.
Mechi ya Yanga na Medeama, Mungu atoe kile ambacho alichokipanga dhidi ya hiyo mechi. Kama akapanga Yanga afungwe goli 7 8, Mungu atoe hivyo hivyo alivyopanga yeye. Mechi ya Simba na Wydad, Mungu aijalie Simba ipate matokeo mazuri.
Vikigeuka.
Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua, lakini naamini akigeuki.
Shukrani sana.
Asante sana.